Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hebu kila mmoja asome t-shirt hiyo imeandikwa nini. Anzia kwenye EFD. Some kwa sauti. Naomba mrudie tena. EFD Marathon risiti yako. EFD Marathon risiti yako. Mimi management ya TRA nawashukuru sana. Lakini kwa dhati kabisa nimshukuru sana Commissioner General, ndugu yangu mzee wangu Kidata, kwa kazi kubwa pia anayoifanya, watumishi wake wote, lakini zaidi pia na wote mliojitokeza kwenye marathon leo. Mheshimiwa Rais Samia oye! Sasa mimi nizungumze kwa ufupi kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nilikwambia kwamba nakuja hapa kwa heshima tu. Kwanza nimekuja kwa heshima mambo makubwa mawili. Ya kwanza ni heshima ya chombo cha TRA kwangu. Lakini mbili ni heshima yako mkuu wa wilaya na management ya Ilala yote kwa ujumla wake. Kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana. Ningelikuwa nimeshaondoka muda mrefu, lakini pia nikaogopa msije mkasema huyu bwana hawezi kukimbia. Kwa hiyo nikaamua nianze. Lakini katibu tawala wa wilaya amepotea katika mazingira tatanishi sana. Sijamuona kwenye zile marathon yetu ile ya kwenye ile kilomita 5 au 10. Basi naona umepotea katika mazingira tatanishi sana. Nilimtuma mkuu wa wilaya aanze kutafuta tafuta, si utakulielekea wapi. Lakini management ya TRA nianze kwa kusema yafuatayo. Chombo cha TRA hakiwezi kupendwa hata siku moja. Na mimi kama mkuu wa mkoa naombeni sana, msipoteze muda kwenye kupendwa. Taifa hili linahitaji kodi. Tanzania kwa bahati mbaya sana, na hasa baadhi ya maeneo hapa Dar es Salaam, tumefanya mizaha ya kutosha sana. Na hiki ni kitu ambacho leo kwenye marathon, kwa kuwa hata viongozi wa wafanyabiashara wapo, hii niseme kutoka moyoni kwamba kuna baadhi ya maeneo tumekuwa tukifanya mizaha sana. Na ninafahamu wakati fulani ninyi watu wa TRA huwa mnatunongoneza nongoneza, lakini tuko mbioni sasa kuhitimisha utoaji wa elimu, alafu baada ya hapo sasa kila mmoja aweze kujitambua katika jukumu lake. Mimi kama mkuu wa mkoa nalipa kodi, pay as you earn, nakatwa mshahara wangu mkubwa kabisa. Na mfanyabiashara, wewe ni agent wetu kama serikali wa kukusanya kodi yetu inayotoka kwa mlaji wa mwisho. Kwa hiyo ni wasihi sana pia wafanyabiashara wote tulipe kodi ile tuliyokusanya ya mlaji wa mwisho, tulipe kodi. Lakini mwenyekiti, nimefanya research kama 7 au 8 au 9. Unakwenda hata hapa Kariakoo katikati, mtu anasema kwa VAT ni shilingi deshi, bila VAT ni shilingi deshi. Ukimwambia basi leta risiti, anasema siwezi kutoa ya hela yote. Sasa duka ni la nini? Na wakati fulani wengine tumewatuma sisi wenyewe. Na wakati fulani nyinyi watu wa TRA mlikuwa pia mmetembea kote huko mnahamasisha matumizi ya EFD. Bado nikasikia kuna watu wanataka kugoma kwa sababu kuna msako wa EFD. Sasa na mimi pia nitumie platform hii ya marathon leo kwamba migomo sio afya. Na kwa sababu mwenyekiti pia uko hapa, mimi ikija kutokea migomo mkoa huu wa Dar es Salaam, nasema ukweli, sitaivumilia kama mkuu wa mkoa. Nasema ule ukweli kabisa kutoka moyoni. Mimi sio msumbufu kwa wafanyabiashara, wala huwa siendiendi huko, wala hamji kuniona ovyo ovyo. Lakini ikija kutokea nitamwambia Mheshimiwa Rais, nipe 2 weeks ili tukae mezani kwa pamoja, tunyoshane kwa pamoja na tuelezane kwamba kodi ndio mfumo wa nchi yetu kwenda mbele. Sasa tukiendelea kufanya haya, hatuwezi kulisogeza taifa letu mbele. Nawaambieni kabisa, madawa yataadimika, umeme utaadimika. Leo umeona umeme unakatika katika. Umeme huu unakatika katika kwa sababu pia unahitaji investment ya fedha ili tuweze kufikia mahali pazuri. Hospitalini huko tusipoleta madawa, Mheshimiwa Rais hawezi kutekeleza maendeleo. Kwa hiyo yote aliyekubali kuwa mfanyabiashara, na nasema kwamba ni vizuri mkalilia mabadiliko ya sheria na mifumo ya kodi ikaletwa mipya kuliko pengine kuigomea kisheria. Hata mkipelekana mahakamani bado utakuwa na makosa hayo.
Kwa hiyo mimi niseme tu hapa kwamba ni vizuri sana wakati fulani tuelezane kwa lugha iliyonyoka, kwa sababu ndani yake ndio kuna upendo. Lakini nikieleza kwa kubumba bumba namna hii inawezekana tusifike mahali. Kwa hiyo mwenyekiti wa wafanyabiashara, watu wale wa machinga na kila kitu, nendeni mkaambizane ukweli kwamba migomo sio suluhisho la kuweza kufikia mahali fulani. Tukigoma, daktari naye akagoma hospitali, dereva naye akagoma kuendesha gari, mwanajeshi akagoma kulinda taifa, kila mmoja akagoma, nini kinatokea ndugu zangu? Jamani, nini kinatokea? Kwa hiyo kwa kuwa leo mmeniomba niwe mgeni rasmi kidogo hapa, yavumilieni maneno haya, na kwamba sipo tayari kuiona Dar es Salaam watu wakigoma goma hovyo. Mmekagua wakati fulani kule kwenye magodauni kule, makelele yakawa makubwa, lakini ipo siku mimi nitakwenda kusimama kwenye lango la bandari kule na nitakesha hapo, wala sitaondoka kwa wiki moja. Mzigo unapotoka, unakoelekea, kodi iliyolipwa mpaka mahali pa mwisho. Nadhani hata nikisikia milio nitawaambia mamlaka, tulieni kwanza, hii ni milio ya kawaida, ni kama kwaya kanisani inayosindikiza pampambio na kila kitu. Kwa hiyo naombeni sana wafanyabiashara wenzangu, na hasa mwenyekiti huko hapa, watu wajue kwamba mimi huwa sisumbui sana wafanyabiashara. Na kwa sababu leo hii ni marathon, naomba kabisa iwe ni message kwamba sasa ni muda mwafaka wa kulipa kodi ya taifa letu. Kuna watu baadhi wengine, ndugu zangu wa TRA, kuna watu baadhi wakikanyagwa wanasema tupo tayari kurudisha kadi za CCM. Kwa kuwa tu walimsikia Mheshimiwa Rais anasema hayuko tayari kuona kadi za CCM zinarudishwa. Haki ya Mungu watu hao. CCM sio kichaka. CCM sio, jamani rudieni, CCM sio kichaka. Hatupo tayari kuwa na kura chafu. Kama nataka kuwa mwana CCM, lipa kodi. Kama nataka kuwa mwana CCM, tumikia sheria za nchi. Kama nataka kuwa mwana CCM, heshimu nchi yako. Kama nataka kuwa mwana CCM, uwe mzalendo kwa taifa lako. Sio tu maneno tu vitisho. Vitisho walianza kuanzia kina Gaddafi huko mpaka kina nani, wote marehemu wote walishakufa. Kwa hiyo tulipe kodi. Vitisho ni ushamba. Vitisho nini jamani? Vitisho ni shamba. Kwa hiyo tukalipe kodi, kwa sababu kodi ndio msingi wa maendeleo ya taifa letu. Ukiona kodi yako imewekwa juu, ongea na management, kaa na management, zungumza kwa lugha nzuri, kwa sababu mfanyabiashara na TRA hamkwepani, mgonjwa na daktari hawakwepani, dereva na trafiki hawakwepani, kila mmoja na ubia wake, si ndio jamani? Si mnanielewa mpaka hapo jamani? Mnanielewa? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia hoye! Rais Samia hoye! Risiti yako, risiti yako, risiti yako, risiti yako ni ulinzi wako. Toa risiti ya EFD kwa maendeleo ya taifa letu. Na baada ya kusema haya, mimi nawashukuru sana. Sasa niko tayari kushirikiana tena na ninyi wenzangu wa TRA. Wala msiogope, mnaposhikilia sheria msiogope. Elimisheni, elimisheni, elimisheni. Lakini mkiona kuna migomo tuambieni, tutaelimisha. Tukiona migomo inatuzidia, tutabadilisha gia ya kumanage migomo. Hiyo ndio kazi yetu kama wakuu wa mikoa na kama ndio kazi mwafaka. Lakini mwenyekiti anafahamu wa wafanyabiashara, sisi ni marafiki pia wafanyabiashara. Lakini wala sitokee mmoja wetu akaanza kumtishia mwingine. Hapana, hatuwezi kwenda namna hiyo. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Maana watu wanasema unajua bwana, wewe mkuu wa mkoa kesho utaondoka tu. Hata kama nitaondoka leo, hata kama nitaondoka baada ya saa hii, kwa kuwa sasa ndio mkuu wa mkoa, lazima tuende pamoja. Nikiondoka kwanza sitakuwa kwenye hadidu za rejea, kodi haijalipwa, wala nitakuwa kijiweni huko, wala sitaulizwa swali hilo. Kwa hiyo tulipe kodi. Mimi nasisitiza tulipe kodi. Wenzetu Ulaya wanalipa kodi, na kodi ndio msingi wa mambo. Na tuache uongo uongo. Ukiguswa kidogo, oh, fulani amenidai rushwa, fulani kanidai rushwa. Hiyo sio sawa. Mfanya biashara na mtu wa TRA mko mama mmoja baba mmoja, shirikianeni. Kuna mambo mengine hayahitaji yako nifikia mimi mkuu wa mkoa, lakini mkiona yanavuka mpaka kuja huku kwangu, basi mjue kuna mahali hapajaenda sawa. Basi asanteni sana na Mungu awabariki, mkawa walipa kodi wazuri. Asanteni sana.